Hello guys, mko aje? Mko fiti sana. So Fofo ameharibu maneno sana. Winnie, uko aje?
Hii niko fiti.
Sasa hapa kuna sister wetu amefanya mambo na ni msichana wa church. Nikuonyesha video yake venye iko.
Tuone, tuone, tucheki, tucheki.
Hii video tucheke.
Hey, matiti jo.
Hebu angalia.
Wa,
Nani ni msichana wa church maji.
huyu ni wa church kabisa kabisa, ama anajificha kwa church.
Ni wa church. Lakini na ukiangalia hii video kuna mtu alikuwa anatumia. Si ni kweli?
Kabisa.
Na mimi ni msichana ameolewa, kuna mzee ako Amerika, bwana yake ametoka Amerika akakuja Rwanda akafanya harusi
Wacha. Hadi harusi.
hadi harusi.
We, hiyo ni no.
Sasa jiulize, msichana Mnyamulenge, msichana ameolewa kwa family, na hii msichana ni star, anajulikana kwa machachi mingi sana.
Na mbona Wakongo Wanyamulenge ni ngumu kucheat? Mbona waende nje ya ndoa? Ni ngumu sana.
Ukiangalia shida ni gani?
Tutajuaje kama huyu msichana hizo video ni za kitambo, za ex, za ex?
Kuna watu wanasema ni za ex. Ex ndiye amemweka out.
Ex wana roho chafu sana, aswa ukifanya harusi umemwacha na si yeye umechagua, atafanya anything akuchafue.
Anything,
So mi nafikiri ni ex. Hii ni story ya ex kabisa kabisa, juu ni ngumu hawa Wakongo Wanyamulenge wa Kristu wachiti, ni ngumu sana.
Ex ndiye amemchafua. Ama ni mtu tu labda So ex sasa inamaanisha hata kama ni ex, but unaona hapa ni kama alikuwa ametoka kwa bafu akaenda kwa room yake akaanza kujichukua video.
Hii video ni ya kitambo ama ni ya sasa?
Ni ya saa hii nimesikia ni ya mwezi wa 8.
Wanane na harusi ilikuwa
Ni kama jamaa tayari kashaona ashafanya harusi, but ni kama jamaa nimesikia mwenye ametumia picha alikuwa amelewa. Sasa kulewa akaonesha wajamaa wengine. Sasa wajamaa wengine ndio wakashare.
Kwa hivyo demu ana cheat
Kwa hivyo je, dem ana cheat.
kama ni mwezi wa 8 na harusi ilikuwa mwezi wa kitambo
Ishafanyika kitambo, ashaenda hata ashaenda huko US.
US, basi demu amecheat. Demu alicheat.
Dem ana cheat. Ama kuna kitu naona labda haelewane na bwana na mzee.
Na mzee maybe mzee anamuonesha madharau. Unajua huko Afrika unaweza kuja uniingize box, nakupenda nini nini. Tukishafika huko manze umechange kabisa. Sasa ukisha change, nikipata mtu mwingine ako serious, haya naingia box ya huyo mtu.
Box. Na umeolewa na umefanya chai ya harusi.
Kwani unafikiria watu wote wameoleka wako kwa ndoa wako happy?
Wote.
Wako in real love? Hakuna. Kuna watu wenye wako kwa ndoa, yes, mliona wedding, lakini after hiyo wedding haujui nini inaendelea huko,
Haujui nini inaendelea huko.
huwezi jua. Kuna beshte yangu alifanya wedding the same same day usiku, ni vita hadi wa leo wameachana, na sahii ni miezi 4.
Na ni siku ya kwanza,
Sahii ni miezi 4 ndio wamefanya hiyo harusi, walianza usiku ya harusi.
Maisha achana. So ukiangalia hata yule msichana naye
Huyu naye kuna shida.
kuna shida.
Kama video ni ya sahii kuna shida, na kama video ni ya kitambo ni ex, ni ex.
Ni ex. But ex naye bado amekuja kwa ndoa, ama ni video labda ya miaka iliyopita akiwa msichana before aolewe.
Hapo sasa ndio hatujui, lakini vile umeongea umesema video ni ya mwezi wa na harusi ilikuwa kitambo, so huyu ameanza kucheat kulingana na wanaume vile wanatutreat kwa ndoa.
Hamjui kama ni mwezi wa 8.
Na sio wote, lakini mwanaume akishaanza madharau kama huyo beshti yangu, same same siku ya harusi anaanza madharau, sina sei kwa nyumba, si nitacheat tu.
Ama ni unamcheat. Lakini weni unaona venye mdemu venye yako man.
Nitacheat.
Gai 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 gai.
Na mdemu mwenyewe ameiva jo.
Ameiva. Angalia tu tunyonyo.
Ameiva.
Hebu angalia tu tunyonyo walai.
Tumesimama vibaya.
Tumesimama vibaya.
Lakini huyo jamaa amemwangusha, hata kama amemwangusha.
Jamaa.
Jamaa mwenye ameposti hii video ameangusha huyu demu vibaya sana.
Amemwangusha kwa nini?
Ah, kuposti vitu kama hizo si vizuri juu nikikutumia kitu kama hiyo, kulikuwa na trust kubwa sana, kulikuwa na trust kubwa sana sana.
Mtu Anamtrust. Dem alikuwa na trust Huyu jamaa.
Wote walikuwa wanatrustiana, demu ana trust jamaa, naye ana trust demu.
Aha. Aha.
Juu kama sikutrust siwezi kuitisha kitu kama hiyo na ni expect utanitumia. So hapo katikati yao wawili kulikuwa na trust kubwa.
Sana.
Demu alitrust.
Alitrust huyu jamaa.
Juu ni ngumu sana sisi wanawake tutumie vitu kama hizo, ni ngumu sana.
Ni ngumu. Unaweza zitumia mwenye una trust.
Mwenye unajua Tumeoana.
Huyu ni wako. Tumeoana.
Ama kesho hata ni harusi, wazazi washakaa.
Hata kama si hivyo, labda mumelala naye kitambo miaka iliyopita.
Unaona?
Unajua mtu mmelala naye miaka iliyopita bado anaweza kumiss akupigia ati hebu nitumie video ukiwa uchi.
Sasa kama umefanya harusi, mbona kuongea na ex? Hiyo ni makosa.
Lakini wa ex wanawasumbuanga sana.
Ndio wanatusumbua, wanatusumbua.
Eh? So inamaanisha yule demu naye amesumbuliwa na ex wake.
Amesumbuliwa na ex, lakini sasa demu amefanya ujinga.
Aha.
Usiwahi tumia ex anything ama umpe hiyo nafasi ya kuzungumza na yeye. Usimpe hiyo nafasi ya kuzungumza.
Lakini unajua wasichana wa Wanyamulenge sometimes wenye wamelelewa church bado wako na ile ushamba na sijui ni nini, ni ujinga tu.
Na hiyo ujinga hiyo, na kuamini sana.
Na kuamini
Unaamini sana.
na kuamini sana. Unaona mtu namwamini.
Ah.
Ama uende kwa bar.
Wewe unafikiri unaweza danganya msichana wa baa? Hapana. Hao wamechanuka, hao wamechanuka, lakini hao wachache ni ngumu sana sana.
Ati heri.
Ni rahisi sana wachache kumdanganya.
So huyu dem ni mtu wa chache, hajui jamaa labda ni mtu wa bar, ni mtu ameelewa ko zake. I don't care. Kumweka nje ni
Wachache ni rahisi sana kumdanganya na wabaa ni ngumu sana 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 kumdanganya.
eh?
Hapo ndo kuna tofauti.
Hapo ndo kuna tofauti.
Wabaa ni ngumu sana kumdanganya.
Kumdanganya.
Amechanuka, anajua mingi.
Anajua mingi.
Na huyu wa kanisa tu ni kumwendea, akishasikia harusi basi.
Hata unapata, unajua sasa alikuwa ameolewa, hapo hapo unaweza pata ni mdomo tu,
Maybe kwa ndoa hakukuwa sawa, na huyu mwenye amesambaza hizo video alikuwa anamwambia toka kwa hiyo ndoa, mimi ndio nitakuoa na pesa ndio hii. Sasa wakatrustiana, akajiacha free.
ama jamaa wake amtoshelezi, ama jamaa wake amtoshelezi.
Hiyo pia, hiyo pia na hiyo
Hiyo pia. Eh? Anakumbuka yenye alipitia before akiwa na huyu jamaa na yenye ako nayo sasa anaona basi.
before na saa hii
Eh?
Na hiyo inaua ndoa mingi sana.
Unajua huyu jamaa ni kama anamwambia nakumisi aki, hebu toa nguo, shuka kidogo.
Na maybe huyo mwenye amemuoa hana nini, hana mstari, mdomo hana,
Hana hiyo loving mdomo. So unapata
hana maneno. Ndio maana lazima wanaume wakuwe romantic.
Eh? Ndio maana wakuwe romantic.
Wanaume nidanganye danganye, nifurahishe kwa nyumba.
Haki. Eh?
Usiponifurahisha huko nje, kuna watu wataniambia mi ni mrembo. We hujai niambia mi ni mrembo tangu unioe, unanikalisha tu hapa, nashindwa unanipenda ama hakuna hata baby I love you, hey baby you look good, you are beautiful, hakuna.
Aha. Hapo hakuna.
Huko nje nikitembea kidogo, sumeiva jo, ayayaya mrembo.
Sema hivyo
Na hiyo inafanya nini? Inatupeleka wazimu, inatukoroga akili, na si eti ni pesa, ni hiyo love.
ile kukoroga akili. Mdomo tu pekee.
Mdomo tu unaingia box, si unitumie hiyo matiti nimeimiss.
Imemisi.
Ayaya, hiyo matiti imesimama kama matunda jo.
Haki ya Mungu.
Haya, ukishasikia hivyo ka video mbio mbio.
Dala Sasa unaona hata jamaa venye alikuwa amekaa akitulia, akichunguza, akifikiria, huyu jamaa hata nimesikia hata hajaoa.
Huyu ni wale wa kudanganya tu, ni hao wa kudanganya.
Selibateri huyu hata kama hajaoa, ameona bibi ya mtu. Aki akashangaa akasema guy guy guy.
Alafu ukishaoleka ndio kuna hizo majaribu sana.
Eh?
Majaribu ni mengi ukishaoleka.
Ashakuwa kwa ndoa.
Yaani hata nafikiria mido hata ukiangalia jamaa venye huyu mdemo venye alikuwa anamwangalia ana smile.
Na unaona vile demu amesmile. Hapo kulikuwa na love kubwa sana.
Eh? Lakini mali usherati tu peke yake.
Love kubwa. Huyu demu hayuko happy. Juu ukiwa happy kwa ndoa ni ngumu sana
Wewe unaangalia venye alikuwa amefurahia huyu jamaa, anamuonesha kila mtu.
huku ana smile.
Hebu angalia, unaona hii video venye yako, anamuonesha kila kitu, ana smile, ako happy.
Ana smile. Ana smile. Ako happy. Ako happy.
We?
Demu ako happy.
Ako happy haki ya Mungu.
Ndio maana mkituoa mtufurahishe tu. Juu usiponifurahisha huko nje nitapata mwenye atanifurahisha, nitakuwa happy na yeye.
Hata
Alafu natumatuma video zingine za vituko, mnashindwa kwani huyu demu amepewa nini?
Aha.
Ni mapenzi yenye hujanipea wewe mwenye umenioa.
Ni mapenzi.
Umeniwekelea tu hapo kwa ndoa, lakini hujanishow hiyo love, hiyo care, you know?
Hiyo love. Ah. Lakini kuna kitu unajua, hawa jamaa tena kuna kitu nimesema ati wasichana wachache wanafaa wachanuke.
So wasichana wachache wanafaa wachanuke na wasikuwe warahisi sana na kuamini sana.
Wasikuwa na kuamini sana.
Amini Bible na God, lakini usiamini mtu mwanadamu.
Huyu mdemu ukiangalia venye yako kweli, kuna ile kitu ya Mungu. Na unajua ako na sauti, anajulikana, ameimba na Gisubizo, ameimba na makwaya zote by the zile strong.
Yaani ameokoka kabisa.
Ile mama yenda kwa stage mbele. Yenda ako na microphone ya kuimbisha watu.
Yeye ndiye anaongoza.
Yenda naongoza kwa sababu hiyo sauti.
Shetani naye ni nani sasa?
Shetani naye ni nani?
Ona vile amemwaibisha.
Dunia mzima hata sijui huyu jamaa. Imagine alikuwa
Amemwaibisha, alafu na ameaibisha huyo jamaa mwenye amemuoa.
amemuoa.
Amemwaibisha sana.
Mwenye amemuoa?
Lakini huyo mwenye amemuoa tumchunguze. Sidhani kama wako sawa na huyu mwanamke. Sioni kama wako sawa.
Mi hata naona tu huyu mdemu Fofo ni kudanganya tu na jamaa.
Ni kudanganywa na jamaa.
Anamkoroga akili, anamwambia hey, nakumisi nakumisi, anaanza kumtoa hata nguo aki.
Na kwa nini nimedanganywa? Au nipei raha wewe mwanaume, wewe mwenye umenioa, wewe mume wangu mwenye familia wamejua, wewe mwenye tumefanya harusi, unipee raha.
So, anafaa kupea raha.
Ehe, anafaa kunipea raha, anafaa kunipea raha, anafaa kukuwa mwaminifu kwangu, anafaa kunionyesha hiyo true love. Jamaa mwingine huko nje
Volume up.
Hawezi?
ni ngumu sana, maybe nitakuwa nimerogwa.
Volume up.
Ni ngumu sana.
Pesa kuliko upewe mdomo mtu akuanike hivi hivi.
Pesa si kitu, pesa sio kitu.
Najua kuna mtu anaweza kupea pesa but uingie box, lakini imagine wasia si pesa
Ya huyu tukiangalia hii picha si pesa hii, hapa kulikuwa na mapenzi juu mwanaume mwenye amekutoa ni Rwanda alafu akupeleke US, ako na kitu, si maskini, ako na kitu.
au wawili majuu akona kitu, si maskini.
Kama ni about pesa, mwanaume amejiweza na ako na pesa yake.
Inamaanisha bwanake amejiweza.
Maybe ni mambo zengine za kitandani ndio kuna shida huko pia, na hiyo mapenzi hakuna, lakini kuhusu pesa, pesa ipo.
Pesa iko, si pesa anafaa.
Pesa ipo. Ni hiyo tu mambo ya kitandani, madharau ni mingi. Nikipata mwenye ananiheshimu, mwenye ananionyesha love, naenda tu.
Huyu demu ni noma sana, haki ya Mungu wenyewe. Wala venye kameingia macho macho ishaenda.
Hiyo sasa ni love. Kana smile.
Ana smile. Unaona venye macho venye imeenda.
Na jamaa naye amesmile.
Jamaa hata anajigusa kwa kichwa tu, anaangalia.
Anasema wewe nikipata hiyo mboga nikipata hiyo mboga
Haki ya Mungu.
So wasichana wachache tusidanganywe sana, tusidanganywe.
Huyu demu. Haki ya Mungu. Ukiangalia jamani hajaoa, imagine. Kwanza mimi naona wanaonea huyu jamaa. Mtu hajaoa
Kwa hivyo huyu jamaa alikuwa anaingiza dem box, anamwambia nitakuoa.
hata sitakuoa, wapatane kwa sababu alikuwa anajua huyu demu yeye ameolewa. So jamani kama alikuwa ex yake alikuwa anampiga mistari.
Mistari.
Sasa akaanika huyu demu. Guy. Wa?
Noma sana.
Jamaa alikuwa na rekodi vibaya sana.
Huyu dem hata ana haya kia. Lakini unajua hii boma sijui kama inaweza endelea.
Hakuna haya. Ah, hiyo ni ngumu sana.
Eh? Wewe ujiulize, wewe umeolewa, upate bwana yako, wewe umeolewa, wewe ni bibi ya mtu, ni kidogo kidogo nikupate kwa mtandao hivi.
Hiyo ni ngumu. Hiyo ni ngori.
Nikupate kwa mtandao, imagine.
Hiyo ni ngori. Hapo ndoa imeisha.
Eh?
Vile najua mtu wangu na hizo mahasira zake, ndoa hapo ni sahau.
Umesahau.
Na sio mtu wangu tu, kila mwanaume.
Sio kila mwanaume
Kila mwanaume. Unajua nyinyi wanaume kusamehe sio rahisi.
kusamehe
Kusamehe sio rahisi kwa kitu kama hiyo.
kwa kitu kama hii, hata hawezi kutu.
Lakini sisi madem kusamehe ni rahisi.
But that is true, eh?
Kusamehe sisi ni rahisi juu unaweza pata hata bwanako analala na demu mwingine hapo vizuri sana. Anakwambia baby nisamehe, nisamehe, nisamehe. Utafura one week, after one week umesamehe, unajipata tena umeanza kumuita, unaanza kumuita babe.
Ongea tu, haina shida. Huh? Wallahi.
Hello, ingia, niko job. Sina. Ingia, tuko tu hapa nje.
Haki ya Mungu. So
Tunapiga story.
hapa kuna noma kai.
Hiyo ni noma hiyo.
Lakini kuna wanaume wengine wanaangalia hii picha, haki ya Mungu, wanashindwa rada ni gani. Eh?
Hii picha hii.
Hii picha.
Hii picha ni noma
Shetani ako na nguvu mbaya sana. Imagine ufanyie kazi Mungu hii miaka yote uaibike tu kwa kitu kidogo na ushaolewa, mtasha kutoa Amerika
sana sana. Alafu waibike. Na Mungu alikuwa amemuheshimisha na ndoa tena ya Amerika.
ya ndoa ya, imagine balikuja bakafanya dote huko, wakaenda bakafanya ndoa Amerika,
Amerika, ndoa ya Amerika, ndoa ya heshima.
balifanya harusi Amerika.
Na kuna vitu zingine ni za mashetani tu wanamtumia.
Eh? Imagine
Unajua saa hii shetani anainuka kupiganisha ndoa.
na hata niko nimesikia ameanza kusaidia familia yake ana eh?
Shetani na familia, usisaidie kila mtu.
Mtu akutoe hapa Winnie, mtu akutoe hapa
Familia wacha kusaidia saidia, utasaidia na huyo mtu ndo atakumaliza kesho.
labda wazazi, lakini kitu iko, imagine mtu akutoe hapa kupeleka Amerika harusi, after miezi miezi haujazaa haujafanya nini, kidogo kidogo uko hivi, wamemchanganya eh?
Saidia wazazi, wachana na huko nini. Wamemchanganya. Wamemchanganya.
Ama kuna wasichana wengine wanajifata wako, hata mimi nimevalisha microphone ka wamemchanganya.
Wamemchanganya. Tuko kwa story.
Tuko kwa story. Hebu nikuoneshe hii picha baba, hebu kaa hapo nikuoneshe kama we
Tuko kwa story hapa, tunaongelea hapa hivi.
Ni nini hizi mna record hapa?
ni mkapu. Sikiza, sikiza, nikupe we bibi yako ujipate, ujipate bibi yako umemtoa hapo umempeleka Amerika, ajiposti na jamaa mwingine ni wachache, mwimbaji mkubwa sana, ajipate ametumia ex wake picha kama hii, wewe unasikiaje?
Na ni wa church, mwimbaji mkubwa sana.
Yaani mtu wa church. Wewe ongea tu. Ongea tu. Wewe unajipata aje bro? Hebu niambie.
Ah, mimi naweza sikia vibaya.
Sio ndoa inaisha.
Unasikia vibaya?
Hata ndoa inaisha.
Ndio inaisha. Eh?
Hiyo ndoa imeisha.
Ndio inaisha.
Ah, hiyo inaisha.
Kwa nini?
Lakini
Hawezi vumilia.
Nani?
hatuko sure kama ni ex.
Ah,
Hawezi vumilia wewe.
mimi hii chenye amefanya hapa sitarudiwa tu bado.
Kila mwanaume, si nimekuambia saa hii hakuna mwanaume anaweza kubali
Lakini bwana yako, bibi yake anaweza enda. Okay, wewe ukienda ushikwe. Unajua kuna point ameongea ati sisi wanawake tuko na roho ya kupeana msamaha, kusamehe haraka kuliko nyinyi wanaume.
kusamea haraka.
Hiyo nayo ni ukweli.
But wewe wakiona hii kitu kama hawezi vumilia.
Ni ngumu.
Ndoa imeisha.
Eh?
We sahau ndoa.
Hakuna haja, ni ngumu, hakuna haja nidanganye.
But hajamcheat. Ni picha ametumia mtu.
Hiyo imetosha kucheat.
Hiyo already imetosha.
Hiyo ni kucheat.
Eh?
Hiyo imetosha.
Hiyo imetosha.
Usingojee kucheat ingine.
Already amecheat.
Ni opportunity tu hajapata, but akiipata
Sana.
Eh.
usifikirie atakosa.
Wakenya nao ni hatari sana.
Hiyo amecheat.
Walai, guys. Noma sana. So watu wangu, nasikia sasa hizo no minds za Wakenya.
Wanajiuliza, umeolewa, mtu ametoka Amerika akakuja Rwanda mkafanya harusi, before hata uzae, célibataire tu mtajaoa akuja kuanike hivi. That is a challenge. Watu wengi wanadanganywa kwa video. Mwache kutumatuma na wasichana wachache, by the way, mchanuke. Mjua hapa barabara hapa nje kuna wanaume hawana discipline. Kukuanika ni dakika moja, kugushira hanze ni umunota umwe, kubera ko ubwabo nta mutimanama baba bafite. So abantu rero mukomeze mwihangane. Fofo rwose urababaje, tunagusabira urugo rwawe, sinzi uko bizagenda kubera ko iyi ni ingeso mbi cyane kandi ikomeye ikomeye. So dukomeje kwihanganira aba Fofo n'abandi bakunzi be, kuko birababaje kubona umwana w'umukobwa ufata video nk'iyi ngiyi y'ubusa, bwambuye ubusa, akohereza umugabo utari uwe. Urwo rugo sinzi uwo mugore nimba yakongera kunyinjirira mu nzu. Nta mugore uba urimo, biba bikomeye cyane kugira ngo nicarane nawe nongere numve ijambo wanganiriza. Murakoze.